CarryMastory ameweza kuwacheka kweli kweli wale ambao walimwunfollow Diamond Platnumz, na sasa Diamond Platnumz bwana, wale followers waliopungua 100,000 wamerudi. Wale followers ambao walipungua zaidi ya watu 100,000 wamerudi, ambako ilikuwa ni kampeni ambayo Mange Kimambi itilia mkazo na wanaharakati wengine kwamba bwana hawa wasanii hawa kwa sababu hawako upande wa wananchi, basi watu wa wanifollow. Hasa Mange Kimambi alitilia sana mkazo kwenye hiyo issue kwamba hawa wasanii hawa wale chuma watu wa wanifollow hawa kwa sababu hawako upande wa wananchi. So Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kushambuliwa kuwa watu bwana wanatakiwa wamwanifollow. Na katika sasa kampeni hiyo Diamond Platnumz alipoteza zaidi ya watu 100,000 na kitu, ambapo sasa hivi tunavyozungumza kuanzia kipindi kile sasa hao watu 100,000 walipoondoka kipindi hicho hapo katikati, kumbe bwana watu wakawa bado wanaendelea kumfollow wengine, na sasa hivi jamaa akafikisha tena followers wake aliyowapoteza 100,000 wamerudi. Aliwapoteza walikuwa milioni 18.8, wakashuka mpaka milioni 17 milioni 18.7, sasa hivi wamerudi tena milioni 18.8. Unaona bwana, ambako CarryMastory sasa ameposti na kusema basi Diamond Platnumz karudisha followers wake 100,000 waliomwanifollow. Nyie sasa hapa inaonekana kabisa kuwa huyu jamaa tumeshamsamehe, atoe goma la kufungia mwaka. Tumeshindwa kabisa kujishikilia. Maoni ya watu hapa kwa CarryMastory ni mengi. Queen Marina akaja akasema hivi Robert 100,000 wanauzwaje? Robert alikuwa anaonyesha kwamba Robert 100,000 wanauzwaje? Kijana kaona aficha aibu kwa kujinunulia followers arudi mjini. Huyu akaja akasema siku ukija kugundua unatwanga maji kwenye kinu utajuta sana. Binadamu anabadilika dakika mbili tu. Bongo mikazo zero. Huyu akaja akasema kwamba unaongea sana maroboti wewe, unayajua au unaropoka tu. Huyu anasema kama wanaharakati wote tunafanya, kama harakati wote tunafanya, ila Mondi sio msanii wa kawaida, hategemei fans wa Tanzania worldwide. Ukimchukia wewe kumbuka kuna Wakenya kwa Diamond Platnumz watamfollow, kumbuka kuna wa Burundi watamfollow na watu wengine huko Marekani na sehemu zingine. Hategemei show Tanzania, na hategemei mashabiki wa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba ingekuwa rahisi na wewe pia ungetumia hao maroboti, maana una followers 31 ni kama kwamba ni kama wanafamilia ni kama familia yako tu ndo inayokufuatilia. By the way, hana followers 31, bwana followers 74,000. Yeye akaja akasema kwamba nyo Queen Marina akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nyo asitegemee watu wa Bongo, mbona haimbi Kichina ili tujue kweli hategemei Bongo. Huyu akaja akasema kwamba ni rahisi kipenzi, kama unataka sema tu na mimi nikuelekeze jinsi gani ya kununua mafollowers. So Queen Marina huyo pia amemjibu yule shabiki aliyesema kwamba kama ni rahisi na wewe nunua followers. Huyu akaja akasema kwamba Queen Marina, hebu jiwekee wewe kwanza ufikishe hata 100, maana hao 76 alafu unatupigia kelele hapa. Huyu akaja akasema kwamba ngoja nikamwani follow, kumbe anatukera. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani watoto haiko kwamba yani kwamba ya watoto haikeshi Simba la Masimba, ya watoto haikeshi Simba la Masimba. Okay, ngoma ya watoto haikeshi, au sio? Huyu akaja akasema kwamba unaheshimika mkuu, mambo mengine ni kuongeza chuki tu. Maneno kama haya yalitumika kuwatia watu hasira, ikaleta vurugu. Anasema kwamba hata Bwana Haji Manara alitoa maneno ya hivi hivi ya kukejeli watu. By the way, aliye comment hivyo ni katibu wa siasa na uenezi KSU mkoa wa Dar es Salaam. So Ndo aliyesema hivyo kwamba ngoma ya watoto haikeshi. So huyu hapa akaja akamwambia maneno kama haya ndo yanaongeza hasira. Haya, huyu akaja akasema wanaharakati endeleeni na shughuli zenu, wa Tanzania hapana. Huyu akaja akasema kwamba kaamua isiwe tabu, kanunua zake followers wa milioni. Huyu akaja akasema kwamba huyo ana boost followers na views YouTube, machizi bado tuna mind. Huyu akaja akasema mbona mimi sijarudi, itakuwa ni AI. Huyu anasema kwamba ufai kuwa mwenyekiti wa kamati, kwamba wa kamati wewe CarryMastory. Huyu akaja akasema kwamba huyu atakuwa ameboost, mbona mimi sijamfollow. Huyu anasema kwamba hajabosti bwana kweli, kwamba hajabosti bwana kweli. Huyu akaja akasema kwamba aliyepewa kapewa tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba hizi peji za ukuda sometimes ni kama ujinga fulani. Huyu anasema kwamba afanye kazi ashinde mechi zake, na sisi tufanye kazi tushinde mechi zetu. Huyu akaja akasema kwamba followers wa hii page jamani waga na boost. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba maskini waliofariki kwa ajili ya maandamano iwe funzo jamani. Usijitoe kisa Watanzania. Watanzania ni watu wa kusahau mapema sana. Huyu akaja akasema natamani ni kutukane CarryMastory ila basi tu. Uongozi umekushinda CarryMastory. Huyu akaja akasema kwamba siwezi kuendelea kukufollow tena wewe CarryMastory. Yeye anasema roboti hao aachie nyimbo afanye na wasanii, afanye na Wasafi Festival ya kufungia mwaka tutakuwepo. Eti au ni maroboti aachie wimbo na afanye Wasafi Festival ya kufungia mwaka tutakuwepo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba si ameamua kuleta usanii kwa wasanii, basi tulieni hivyo hivyo, tuoneshane usanii.